Haya, asante. Kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya walalahoi. Langu nataka kusema hivi ya kwamba imebainika vyema vyema kabisa ya kwamba Gachagua hana makosa, Gachagua hana deni ama hana kesi ya ufisadi. Ukiona kenye imefanyika Boma inakueleza wazi ya kwamba kuondolewa Gachagua ni kupea ODM chance kwenye serikali kukula. Hiyo ndio kweli ya mambo.
Kugrab venye wamezoea
How comes MP from Ruaraka na MP from Kibera na MP from Mathare wana hijack the public, eh?
participation ya mtu.
Alafu mtu anakuambia sasa atilikuwa hakuna maoni ya mtu imechukuliwa Bomas, ni goons wa ODM, ni wabunge wa ODM na wafanyi kazi.
Ni kweli,
Nataka kuambia Mheshimiwa TJ Kajwang', ninakuheshimu kama mbunge. Hiyo ninakuheshimu Mheshimiwa TJ Kajwang'. Lakini hooliganism hii. TJ Kajwang' ndiye alituambia Ruto ni mwizi, Ruto ni muuaji. Hii TJ Kajwang' moja.
kila mahali.
Saa hii amechukua podium, wana hijack mahali ambao wananchi wanafaa kutoa maoni yao ili Wakenya wasikike. Nataka kusema bila kuficha, Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua, msemo kweli, hakuna mahali anaenda, hakuna. Na Gachagua akienda, ule muhindi ambaye amehusiwa airport arudi India. Tunaanzia hapo. Gachagua akienda, Kentrako ambaye amehusia Adani, huyo jamaa Adani arudi kwao India. Gachagua akienda, tunauliza wabunge wa ODM, sina haja na wabunge ya UDA, wabunge wa ODM walikuwa wapi wakati wa NHIF inakuliwa? Bwana, nataka kuomba jamii ya Central Kenya na jamii ya Bagusi na jamii ya Kamba na jamii ya Weslim, nataka kusema hivi bila kuwaficha, ni nyinyi ndio umeshikilia uchumi ya Kenya. Wale ambao wameshikilia uchumi ya Kenya ni Mkikuyu, Mkisii, Oria, Mwarabu, then Muhindi. Nataka kusema bila kuficha, hakuna mahali Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua anaenda. Siasa ya ubinafsi, siasa ya utapeli, siasa ya uongo, siasa ya kudanganya watu tumekataa kama people of Kenya. Bwana, tusemane sana ukweli. Kama hii kitu ilikuwa mambo ya between grudge na ama Gachagua amefanya makosa, kwa nini watu wa ODM wanaingia ndani? Kimani Ichung'wah ako wapi? Si alikuwa anapiga kifua yeye ni mwanaume? Angejitokeza kuleta hiyo mambo ya mjadala kwenye bunge. Kimani Ichung'wah angejitokeza leo kuleta hii mambo ya kuchukua maoni kule kwao Kikuyu. Ameenda wapi? Ameenda wapi? Si yeye anasema yeye ni mwanaume. Si ajitokeze kupigana na Gachagua sasa hivi? Bwana, wabunge from Mountain Kenya munadanganywa. Na ninashukuru sana wapiga kura wa Kikuyu, mumekuwa watu mwerevu. Deal nao wabunge vilivyo. Deal nao sana. Hatuwezi kuwa na wabunge wenye wanauza wa nchi. Hatuwezi kuwa na wabunge yenye wanauza wananchi. Angalia Mheshimiwa Ndindi Nyoro hakufanya ujinga kama hiyo. Nashukuru sana Mheshimiwa Ndindi Nyoro kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Umeonyesha roho ya uongozi, si roho ya kusaliti wananchi. Angalia Mheshimiwa Babu Owino. Babu Owino amesimama, alafu mjinga fulani yenye hana mbele nyuma anasema ati kama support Raila Odinga. Babu Owino hata asimisiwe na Raila Odinga bwana.
Mjinga, tuko na babu, tuko na babu.
Tuko na babu. Kwani Raila Odinga ni Mungu?
Babu siku zote, babu siku
Anaweza bila hata huyo
Kwani Raila Odinga ni
zote,
Raila, anaweza bila Raila.
Mungu? Kwani Raila Odinga ni Mungu? Bwana, sisi kama vijana below 35 kurudi chini tuna support Babu Owino.
Ati mtu
Tumechoka na mzee.
kabisa kabisa
Mzee aenda pumzika bwana.
babu siku zote, tunanaku babu,
kabisa kabisa, huyo ndio prezo
Sisi tunatambua Babu Owino bwana.
babu siku
kabisa
Hapa Kanairo tunatambua Babu Owino bwana.
zote, ngoza tena,
Mnatuambia nini?
kabisa. Wache tu ujinga bwana,
ngoza tena babu,
Mtu ambaye ameshindwa na maisha anatuambia kama support ba Raila Odinga tuna babu atashinda hapa 20.
atuko you are like,
Chukueni chama wenu wa ODM. Babu atashinda.
chukueni, endeni na ODM yenu, hatutaki ODM.
Babu atashinda na gunia party.
Party ya umaskini,
ngoza babu, babu ndio siku
Bwana.
party ya umaskini.
zote, tunanaku babu, hatunaku mtu mwingine.
Kwani tulilaniwa? Sisi kama watu wa Nairobi tunatambua Mheshimiwa Babu Owino.
Ai, waende kabisa 100%.
Without ODM tunatambua Babu Owino.
Na babu ambie tumedonjo.
Tunatambua Babu Owino. My friend, hatutapimia Babu Owino maisha.
Yes.
Ati kwa sababu haja support financial week ujinga. Kwa sababu Babu Owino ati haja support masuala ya kuondolewa Gachagua. Kwani Gachagua ndio maendeleo? My friend bwana, Mheshimiwa Babu Owino ako na haki kama mjumbe. Babu Owino ako na haki kusema mawazo yake. Mtu amekaa mahali atataka kupiga Babu Owino resign kwa hiyo ODM. Kwani ODM ni nini? Kenya inaanguka.
Atoke, atoke hapo.
Who is ODM? ODM chama ya kuiba watu. ODM chama ya kufanya wengine. Bwana, Lazima tuseme kweli. Hii mambo yenu mwache kutuambia bwana. Hii ni mambo yenye tuko hapa tunasema ya kwamba Babu Owino ndio mjumbe wetu tunatambua hapa Nairobi. Babu Owino ndio kiongozi wa vijana hapa Nairobi.
Hapo hapo.
Babu Owino ndio kiongozi wetu.
Tunanaku babu.
Hatuzeki.
Tunatambua Babu Owino.
Tunanaku babu na tuzeki pahali.
Ati mjinga fulani anasaidiwa na serikali, anatambia anapiga content kwa nyumba yake. Ati Wajaluo watafuata Raila Odinga wewe kama huko. Babu, kwani Babu Owino analamba nani? Mtu ambaye amepewa hawezi kuwa MCA, anatuambia amepewa tiketi ya MCA akaanguka.
Babu siku zote.
Pia anataka kulecture Babu Owino.
Odhi kucho.
Bwana, rudi usome bwana.
Tunakunaku.
Unapewa hadi tiketi ya ODM na unaanguka.
Tunakunaku babu.
Unaanguka na alafu unakuja kusomea who are you? Who are you?
Mjinga, mjinga si mjinga.
Zega tukunauo wewe.
Bwana, sisi tunatambua Babu Owino hapa Nairobi ndio kiongozi wetu.
100%.
Bwana, afadhali nilale njaa lakini support Babu Owino
Yes.
Babu siku zote godha.
kuliko nipewe pesa yenye nahusu mimi, kuliko ni support kikundi haramu yenye nauza airport. My friend, tutasimama nyuma ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tutasimama nyuma ya
Kabisa.
Na hatusongi, hatusongi.
Mheshimiwa Babu Owino, hatubanduki.
Hatujuangi kusonga.
Hatubanduki. My friend, Babu Owino atatawala, tutamheshimu kiongozi wetu.
Kabisa.
Hatutalazimishiwa na wazee.
Na kicheza na nyorosha ngumi.
Ati my friend, mkicheza sisi ndio wengi.
Jack Chan bado.
Mambo ya ODM tunaletea mambo ya ODM, ODM enda peleka kwa nyumba yako, tangaza bili ODM kwa nyumba yako.
Siasa ya umaskini, siasa ya umaskini.
Niko na swali. Si tunauliza swali. Niko na swali.
Hapa kuna swali.
Hapa kuna swali.
Hapa ni kutoa maoni.
Uliza, uliza.
Mwenye anaongea amekubali swali. Ni vipi unahusisha kutetea Gachagua na kutetea Babu Owino? Wanaingiliana wapi?
Ndugu yangu, siku njema huwa onekana asubuhi.
Yes.
Mheshimiwa Ndindi Nyoro hakusaini hiyo jinga ya kuondolewa Gachagua.
Babu Owino hajasaini hizo.
Profesa Babu Owino, daktari, hakusaini jinga hii ya kuondolewa Gachagua.
Doctor.
Kwa sababu Babu Owino ako na haja kufufua uchumi ya Kenya, si kuondoa Gachagua.
Yes. Focus na wananchi.
Ni kazi wanashughulikia.
Mheshimiwa Babu Owino pia, Mheshimiwa Gachagua pia ako na hari ya kusaidia Wakikuyu kwa sababu majani chai inakuliwa na hao wakora wawili. So hao wakora wawili ameshikana kumaliza Mount Kenya. Hao wakora wawili wameshikana kumaliza jamii ya Wakisii. My friend, tuna support Babu Owino, tunaomba watasimama na Gachagua. Kwani tunaficha? Kwani Gachagua si ni kiongozi?
Na unirudishie vile amesema wasimame na yeye pia.
Babu Owino si ni kiongozi? Mtu hawezi kutuuzia uoga. Babu Owino kutimia Gachagua.
Weke clear.
Yes, si mimi ndio naweka, mimi ndio naongea on behalf Babu Owino.
Hatuwezi nunua uoga.
Babu Owino yani akujui mimi naongea kwa on behalf. So Wajaluo wengine wachache wachache ambao wanafuata upepo, wameshindwa kutengeneza serikali, wanajongea serikali ya Ruto alafu wanatupanga. Babu Owino tulia hapo. Si hii Nairobi ndogo. Hapa Nairobi natambua Babu Owino, Jalas, AVJ, hao viongozi wangapi wawili hapa?
Okay, umejibu hilo swali.
Papa mwenyewe.
Umejibu hilo swali. Nauliza nikirudia. Unathibitisha kwamba Babu Owino ako timu Gachagua na una ithibati kutoka kwa Babu Owino mwenyewe?
Bwana, uongozi peanane katika kwenye nyumba. ODM imekuwa na tabia ya kuuza tiketi. Hatutaki tiketi yao ya ODM kwa Babu Owino. Sisi ndio wenye kura, auze watu wengine.
Wauzie watu wengine, wauzie watu wengine, si hatununui.
Sisi tunalazimisha Babu Owino kwa Gachagua na tunalazimisha Gachagua kwa wananchi. Gachagua alisema ya kwamba anasikiza nini? Ground.
Ground.
Si mimi ndio ground ninaongea kwa Babu Owino.
Yes.
Kwani ground gani? Kwani ODM ndio ground? Mimi ndio ground, niko Embakasi East. Naongea kwa niaba ya Babu Owino. So mimi naambia Babu Owino left na Babu Owino anafuata. Hatuwezi uziwa uoga. Babu Owino alitaka chama ya ODM hapa Nairobi. Wenye tumbo kubwa na wakora wa ODM wakakataa. Babu Owino anataka chama ya public service kwenye parliament. Wakora wa ODM wakakataa.
Jua toi kitu.
Sasa wanalazimisha kijana wetu ati alambe nini?
Nataka
Bana, hatuwezi bwana. Hatuwezi. So tunaambia Babu Owino, Ndindi Nyoro, Gachagua, Matiang'i wote pamoja na Kalonzo Musyoka wote pamoja tunakaa group moja na kina Joho ka group. Kwanza kuna vita kubwa. Unaona Ali Hassan Joho, ODM inaenda kubaki bila mtu. Kwa sababu angalia Joho alikuwa anataka party leader. Ukitaka kujua ODM ni wakora. Joho alikuwa anataka kuwa party leader.
anapatia ule mgonjwa, ule anakufa kesho.
Joho akatolewa akapewa Anyang' Nyong'o.
Ule anakufa kesho.
Kwa sababu gani? Alikuwa anaamini kwamba ati Joho akikuwa party leader hawatapanga jamii yao.
Longi inakaa kama mtoto amezaliwa leo.
So Joho amepewa waziri ku blackmail Joho. Na ndio mimi nazungumza kwa on behalf ya Joho ya kwamba Joho 2027 tutawacha ODM, tutengeneze chama chetu ya Pwani, tujiunge na Babu Owino na tusonge mbele na Gachagua na tusonge mbele na Kalonzo. Hapo ndio tuko.
Haleluya, haleluya.
Hapo, hapo, hapo.
Ndindi Nyoro bado.
Nikimalizia sema hivi, angalia Kalonzo ndugu yangu. Hapa juzi kabla Raila Odinga kufanya handshake na William Ruto, Kalonzo amepigwa Oginga Odinga Foundation na goons wa ODM, na tuliona tukanyamaza.
Yes. Na tuliona, tuliona, tuliona.
Wale wakora wa ODM ati wanasema kulimisha Kalonzo. Kalonzo amesimama na Odinga mara ngapi? Kalonzo Musyoka.
2013, 2017, 2022 bado una support failure. Then huyu failure anatuma goons kwa foundation yake, huyu broker anatuma goons, anapigwa Kalonzo. Alafu sasa tunyamaze. My friend, Waluhya, nikimalizia, ninawaomba simameni nyuma ya Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Professor George Wajackoyah, Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya.
Hallelujah. Na warudishe Miguna pia.
Viongozi wangapi? Watatu. Wanne ni Caleb Amisi, Saboti constituency. Waluhya mumetumika na wakora wa ODM kutajirika.
Hapo waambie bila hata kulipa
Sitawaficha bwana. ODM imetumia kutajirika. Simameni kwa vijana wetu. Vijana wenu si vijana wenu. Mheshimiwa Eugene Wamalwa ametosha. Mheshimiwa Wajackoyah ametosha. Mheshimiwa Governor Trans Nzoia ametosha. Mambo ya kufuata chama moja ya ukora. Si mko na chama DAP? Kwani si chama iko Mount nini? Wa Western Kenya. DAP si iko? Kwani tutafuata ODM yenye anauza haki ya Wakenya?
Ile ni ng'ombe imekufa.
Bwana, ninawaambia hivi, tuache siasa ya hooliganism. Nita protect wale viongozi wako na maono. Tumechoka na wazee ya kufanya sisi tunakuwa maskini hapa Kenya. Babu Owino, Ndindi Nyoro, Caleb Amisi, Jalas. Kwanza tunataka Jalas kwa bunge la mwananchi.
Akuje hapa.
Jalas tunakutaka katika bunge la mwananchi. Wewe na Caleb Amisi tunakutaka katika bunge la mwananchi. Jalas na Caleb Amisi mkuja hapa katika bunge la mwananchi, tuambie shida yetu. Jalas aliitwa msaliti, msaliti mkubwa Nancy Raila Odinga.
Sasa yako wapi?
Mkubwa.
Akatuambia Rais William Ruto mkono yake imejawa damu, hawezi salamia. Sasa ako wapi? Bwana, tutaheshimu Jalas.
Number 3.